Kwa majina naitwa Batista Kalolo, ni mchambuzi wa michezo. Nafasi ya kufuzu wote wanayo, kwa maana ya mpinzani wake Club Africain, lakini pia Young Africans pia anayo nafasi ya kufuzu. Mpinzani anaenda kukutana naye Yanga, ni timu kongwe kama ambavyo Yanga wenyewe wanajiita, ni timu kongwe. Imeanzishwa takriban mwaka 1915 huko. Kwa ni timu kongwe zaidi kuliko Young Africans. Kitu pekee ambacho mpinzani wa Young Africans ana ubora zaidi na ambacho Young Africans wanahitaji kujikita sana kufanyia mazoezi na kujiandaa ni Waarabu ni Waarabu tu. Young Africans anaanzia nyumbani then ataenda ugenini Uarabuni. Si timu mbaya kiasi hicho. Msimu uliopita wamemaliza nafasi ya tatu katika ligi mbele ya Esperance. Sio kwamba ni timu mbaya mpaka kufika nafasi ya tatu katika ligi ya Tunisia ni timu nzuri. Wanaonekana ni watu ambao wako vizuri ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa nini? Reflection ya kusema hivyo ni katika game iliyopita na Kipanga. Walikuja Zanzibar wakacheza ule mchezo wakatoka 0-0. Haikuwa bahati mbaya, ile ndo plani yao. Kwa nini? Klabu nyingi zinazotoka kaskazini mara nyingi wanapenda ama watoke sare ugenini ama wapoteze kwa idadi ndogo ya mabao, kwa sababu wenyewe wana uhakika na wana matumizi sahihi ya uwanja wao wa nyumbani. Wametoka bila bila na Kipanga uwanja wa Amani Stadium Zanzibar, wanakwenda ugenini nyumbani kwa Club Africain, wanashinda African goli 7-0. Kwa unaweza kuona ni mpinzani ambaye kwanza ana mahesabu mazuri, anajua jinsi ya kucheza mechi za kimataifa, hususan unapokuja swala la mashindano ya kimataifa barani Afrika. Kwa ni mpinzani bora. Young Africans inabidi ajiandae ndani na nje ya uwanja. Uzuri ameshaona makosa mbalimbali ambayo yametokea katika mchezo uliopita dhidi ya Al Hilal, na nafikiri ni wakati wa kujitathmini kwa maana ya technical bench, wachezaji, uongozi, kila mtu kufanya jukumu lake katika wakati sahihi. Of course, kuanzia ugenini kila mtu anapenda, kwa sababu unapoenda ugenini wazungu wanasema there's nothing to fear, yani hauna cha kuogopa, ni kwenda tu kutafuta matokeo, iwe sare, iwe unapoteza kwa idadi ndogo ya mabao. Ndo wengi wanavyofanya katika mashindano haya ya kimataifa barani Afrika katika vilabu. Young Africans nafikiri ni wakati sahihi sasa wa kujua matumizi bora na sahihi ya kiwanja chake cha nyumbani. Wanachopaswa kufanya hasa kuelekea mchezo ni kushinda, sio kucheza vizuri. Young Africans wamekuwa wanahangaika sana na kucheza vizuri badala ya kushinda mchezo. Sio timu kubwa, sio kila mechi lazima ucheze vizuri, ila kila mechi lazima ushinde. Timu kubwa ndo ambazo zinafanya hivyo. Nitakupa reflection ya mashindano ya klabu bingwa barani Ulaya. Real Madrid alishinda michezo, hakucheza vizuri, mwisho wa siku kachukua mpaka ndoo. Kwa hiyo Young Africans wanapaswa kucheza, kushinda, sio kucheza vizuri. Ukiangalia game zote mbili nyumbani na ugenini dhidi ya Al Hilal, amecheza vizuri lakini hajashinda mchezo. Kwa hiyo wanapaswa kushinda mchezo, sio kucheza vizuri, hususan inapokuja swala la mashindano haya ya kimataifa.